42 vimekuja vyote 42. Mliomba vitabu vya English form 4 vitabu 35 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya English form 5 vitabu 50 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya historia au history form 1 vitabu 80 vimekuja vyote.
Na tukatekeleza.
Mliomba history vitabu vya history form 2 50 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya history form 3 42 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya history form 4 35 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya history form 5 vitabu 100 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya geography form 1 vitabu 80 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya geography form 2 50 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya geography form 3 vitabu 42 vimekuja vyote.
Wazazi jamani, wazazi, wazazi, Mungu anawaona.
Mliomba geography form 4 vitabu 35 vimekuja vyote. Mliomba human geography vitabu 90 vimekuja vyote. Mliomba physical geography vitabu 90 vimekuja vyote. Mliomba practical geography vitabu 90 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya Kiswahili kidato cha pili 50 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya Kiswahili kidato cha tatu 42 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya Kiswahili kidato cha nne 35 vimekuja vyote. Mliomba vitabu vya Kiswahili fasihi 90 vimekuja vyote. Na mliomba vitabu vya Kiswahili sarufi 90 vimekuja vyote. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kutekeleza yale ambayo anayaahidi, ikiwa ni kuwaletea wananchi maendeleo, hasa wananchi wanyonge. Sisi tuko pembezoni, isingekuwa rahisi au kufikiria kwamba masuala ya vitabu tutaachana nayo. Sasa Lupila Sekondari, nyinyi ndio mna deni, vitabu vyote mlivyoviomba tumewaletea. Hawa wadau wamenituma pia tuwaletee zawadi walimu pamoja na wafanyakazi wa Lupila Sekondari. Nitaomba walimu na wafanyakazi wa Lupila Sekondari wafike hapa mbele tuwape zawadi yao. Wadau hawa wamechanga shilingi milioni 1 kwa ajili ya walimu wetu, na tungeomba wazazi mje mtushike mkono. Ndio hivi kama mnavyoviona, hii ni sehemu ya vitabu vyenye thamani ya shilingi milioni 7,980,000, madawati 100 na viti 100. Jipigie makofi mengi sana kwa hili. Sisi kama wadau tunafarijika kuona kwamba michango yetu inafanya kazi ambayo imekusudiwa, na nimefurahi zaidi mwenyekiti wa shule baada ya kuona kwamba shule yetu ina mkusanyiko wa watu mbalimbali. Nimeona karibuni mikoa 12 imeleta wanafunzi hapa. Tuna mkoa wa Ruvuma, Mtwara, Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Singida, Kagera, Mbeya, Iringa, Morogoro, Rukwa na Songwe. Mikoa 12. Jipigieni makofi mengi. Nadhani mkoa wa 13 unakuwa Njombe wenyewe. Hongereni sana walimu kwa kazi kubwa na nzuri. Sisi ambacho hatukitaki ni zero, baadaye tutakuwa hatutaki 4, tunataka 1 2 3 mwisho, si ndio? Naamini haya yanawezekana.
Wanafunzi wetu kutopata fursa kujifunza vizuri. Sasa ujio wa vitabu hivi tunauona ni ukombozi, kwa maana ya kwamba vinakwenda kuziba zile changamoto tulizokuwa nazo katika masomo husika. Kwa hiyo mimi ni pongeze kwanza wadau walioleta vitabu hivi, lakini pia serikali kwa maana ya taasisi hii ya elimu ya Tanzania Institute kwa kutusaidia vitabu hivi ambavyo vina thamani ya shilingi Milioni 7,800,980 kama ilivyosemwa. Ni vitabu vingi na vitakuwa na mchango mkubwa sana kwa maana ya kuwasaidia vijana wetu kujifunza.
Wito wako ni nini kwa wazazi hasa kusukuma taaluma mbele katika shule ya sekondari Lupila?
Wazazi kwanza ni kuwataka waone kwamba elimu ndio ukombozi. Bila elimu hakuna kitu kinakwenda. Kwa hiyo rai yangu kwa wazazi ni kuhakikisha wanawasukuma vijana wao, lakini pia wanashirikiana na walimu katika kuhakikisha wanapata elimu bora iliyokusudiwa. Na hapa
Ya vitabu hasa kwa masomo ya sanaa ilikuwa ni kubwa, ambayo ilitupelekea baadhi ya walimu na wanafunzi kutokujifunza kwa ufanisi, kwa sababu vitabu vya ziada ambavyo viko kwenye mtaala na syllabus vilikuwa havitoshi ukilinganisha na idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini kabla ya kusema changamoto hiyo, pia tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa. Moja ya vitu ambavyo wanatusaidia ni vitabu, ingawa haviji kwa idadi ya wanafunzi ambao tunao, lakini vitabu vimekuwa vinafika hasa vya masomo ya sayansi. Kwa hiyo sio changamoto kubwa sana kwetu kwa masomo ya sayansi. Lakini haya hati, kwa kweli tunashukuru Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo imetupa support ya hivyo vitabu vya masomo ya Kiswahili, Kiingereza, jiografia, uraia pamoja na general studies. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo ni vya wanafunzi vinavyoendana na umahiri na vinavyoendana na mtaala pamoja na syllabus ya elimu ya Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini yetu tutajifunza kutoka kwenye vitabu hivyo, tutapata maarifa ya kutosha, tutawawezesha wanafunzi na wanafunzi watakuwa na nafasi ya kusoma, kwa sababu kwa idadi ambayo tumepata vitabu ni uwiano wa kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja, hasa kidato cha nne na cha sita, lakini uwiano wa kitabu kimoja kwa wanafunzi wawili kwa vidato vya kwanza, cha pili, cha tatu pamoja na kidato cha tano. Kwa hiyo nafikiri itatusaidia sana kwenye kuwezesha kutoa elimu iliyo sahihi kulingana na mtaala wetu.